Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu wa ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi jalla fi ula faqad faza almuttaqun, haythu qala Allahu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ikhwata al-islam wal iman, ahbaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ninapenda kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kheri haipatikani isipokuwa ni kumtii na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ifahamiki wazi, idha almar'u, mwanadamu, lam yalbas, anapokuwa hajavaa, thiyaban minattuqa, vazi la uchamungu, taqallaba uryanan walau kana kasiya, basi hubadilika moja kwa moja na kuwa uchi hata kama ataonekana amevaa vazi. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, na vazi bora kwa mwanadamu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, wala hakuna khairi kwa yeyote anayemwasi Mola wake. Ikhwat alislam, naam, mada yangu nitazungumzia juu ya mafatihu rizq, funguo za rizq. Mafatihu rizq, funguo za rizqi, funguo ambazo zitakusababisha wewe uweze kupata riziki, kwani tunaelewa kwamba Allahu huwa razaq, Allah ndiye mwenye kuruzuku. Sasa kuna funguo ambazo nimeweza kuzinukuu ambazo ni sababu ya mtu kuweza kupata riziki, ukilinganisha vile vile kama anavyosema mshairi, inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allahu, hakika anayetatua matatizo mbalimbali, balaa mbalimbali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi wallahi ma laka ghairu llahi min ahadin, wallahi huna isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahasbuka Allah, basi Allah anakutosha wewe. Fi kulli laka Allah, katika kila jambo lako Allah subhanahu wa ta'ala anakutosha. Kwa hiyo baada ya kufahamu haya, ningependa niende moja kwa moja katika hizi funguo za arrizqi. Ama ningependa nianzane na ufunguo wa kwanza. Ufunguo wa kwanza, ndugu yangu Muislam, ni al-imanu billah. Kwanza ni imani, kumwamini Mwenyezi Mungu. Ukishamwamini Allah na uamini kwamba riziki yako hakuna anayeweza kuizuia pale Allah anapokupea riziki. Ukishamwamini Allah na uamini kwamba riziki yako hakuna anayeweza kuzuia na kuingia katikati na kuja kuzuia mifereji ya riziki. Nikirejea Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema ndani ya Suratul A'raf, anasema walau anna ahlal qura, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samaa walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahlal qura, Lau watu wa vijiji, Allah anawasemeza watu wa vijiji, amanu wattaqau, lau wangeliamini na wakamuokopa Allah, ukweli wa kumuokopa Allah, anaahidi anasema, la fatahna alaihim barakatin minas samaa, basi tungeliwafungulia baraka mbalimbali kutoka mbinguni. Walakin kadhabu, lakini walikadhibisha. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, nasi tukawaadhibu na kuwashika kutokana na yale waliyoyachuma. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ieleweke wazi, lau hao watu wa vijiji wangeliamini na wakamuokopa Allah, ukweli wa kumuokopa Allah, ameahidi baraka mbalimbali kutoka mbinguni ambazo ni mvua na vinginevyo, na zingine akasema, na zingine kutoka ardhini, minasamai wal ardh, kutoka ardhini. Ardhini ikimaanisha zaraa, mazao mbalimbali yanayotoka chini, madini na vinginevyo. Kwa hiyo utaona kumcha Allah ndiyo solution ya kupata riziki, miongoni mwa sababu za riziki. Pasina kupoteza muda, ningependa niingie katika ufunguo wa pili wa almafatih rizq. Almiftahu athani taqwa Allah, ni kumcha Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ameahidi ndani ya surati Talaq, ameahidi akisema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Waman yattaqillaha, na atakayemcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamruzuku kupitia pahala ambapo yeye au njia ambayo yeye hakutazamia, Allah atamruzuku. Kwa hiyo taqwa Allah, ndugu yangu, kumcha Allah. Wakadhalika qala shair, anasema mshairi vile vile, alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafila, jitahidi kumcha Allah ikiwa wewe umeghafilika na hilo, umebweteka humchi Allah, basi mche Allah. Yatika bil arzaqi min haythu la tadri, Allah atakupatia riziki katika namna ambayo wewe hukuitazamia. Fakaifa takhafu alfaqra, fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqun, vipi waokopa ufakiri, waokopa kuwa maskini na hali ya kuwa Allah ndiye mwenye kuruzuku? Ndugu yangu Muislamu, faqad razaqa at-tayra walhuta fil bahr, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku ndege na samaki baharini. Kwa hiyo taqwa Allah ni min almafatih arrizq, ni katika njia na polisi za kupata riziki, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo haya ni maneno nimeyanukuu kutoka ndani ya Qur'ani, lakini vile vile kutoka kwa mshairi anavyosema. Lakini vile vile yako maneno mshairi vile vile anaendelea kusema, anasema waman dhanna, na yeyote atakayedhani, anna rizqa, kwamba riziki yati biquwwatihi, kwamba huipata au huja kwa kupitia nguvu zake, ma akala al-asfur shay'an ma'a an-nasr, basi ndege na yule mdudu chungu asingepata chakula chochote kile, asingeweza kuvuna wala kupata chochote kile. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, taqwa Allah ni katika polisi, ni katika njia kubwa za kuweza kupata arrizq, ndugu yangu Muislamu. Nikirejea kisa cha Nabiullah Suleiman alayhi salatu wassalam. Nabiullah Suleiman alayhi salatu wassalam, Allah alimruzuku ufalme mkubwa sana kama alivyoeleza ndani ya surati Sad na sura zingine. Aliomba ufalme kwa Allah, Allah aweze kumruzuku ufalme ambao hataweza kupata mtu mwingine baada yake. Alikuwa na mali Nabiullah Suleiman, anamiliki watu, majini, upepo Allah akautiisha ukawa chini ya amri yake Nabiullah Suleiman. Suleiman akawa tajiri, madhahabu, mali anayo. Suleiman siku moja akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Ampatie mafatih, funguo za kuruzuku viumbe. Angalia ukubwa wa Allah. Allah akamwambia Suleiman, hutaweza kuruzuku viumbe, hiyo ni sifa yangu mimi mwenyewe. Suleiman akamwambia, ya Allah, basi naweza kufanya kujaribu tu, ya Allah, naomba unipatie niweze kuruzuku viumbe. Allah akampa, akamwambia, sasa nitakuletea samaki mmoja kutoka baharini, andaa chakula chako chote, nitakuletea viumbe vyangu waanze kuruzuku. Suleiman alayhi salatu wassalam, imethibiti alikusanya mali zake, kusanya mali aliyokuwa nayo. Baada ya hapo Allah akamleta samaki mmoja kutoka baharini. Ndugu zangu Waislamu, yule samaki imethibiti alikuja akameza, alifika anameza chakula chote alichokuwa amekiandaa Nabiullah Suleiman alayhi salatu wassalam. Baada ya kumeza chakula chake chote, Allah kumuonesha kwamba yeye ndiye Ar-Razzaq, akaenda akaleta samaki mwingine, akaja akammeza huyu aliyemeza chakula chote cha Nabiullah Suleiman. Subhanallah, ni jambo ambalo ni zito. Suleimani akanyosha mikono, akasalimu amri, akasalenda, akasema, Allah, mimi sina uwezo wa kuruzuku isipokuwa kuruzuku wewe ndiye unayeweza. Kwa hiyo Allah ndiye mwenye kuruzuku, sisi tunasaidizana tu ndugu yangu, na ndio maana utaona leo unaweza ukamfuata Muislamu ukamwomba akakusaidia, ukarudi mara pili akusaidia, mara tatu nakwambia wewe naye umezidi bwana, kuombaomba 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 kuombaomba, si ufanye kazi. Kwa hiyo utaona hana sifa ya kuruzuku isipokuwa ana uwezo wa kusaidia tu kiasi anachoweza. Mwenye sifa ya kuruzuku ni Allah. Angalia, Allah anawapea Waislamu, wasiokuwa Waislamu, huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pasina kupoteza muda, ningependa niingie katika al-miftahu thalith, funguo au ufunguo wa tatu. Funguo wa tatu, ndugu yangu Muislamu, ni al-asbab, ni kufanya sababu. Kufanya sababu, ima kufanya kazi na vinginevyo. Baada ya kufanya kazi, inafahamika kwamba wallahu huwa musabbibul asbabi, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kusababisha hiyo sababu ili iweze kukamilika na kuweza kupatikana kwa riziki. Qala Allahu ta'ala li Maryam alayha as-salatu wassalam, wakati Maryam, tunafahamu kisa hiki, wakati amebeba ujauzito, ana mimba ya Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam, wakati anakaribia kujifungua, machungu yamemshika, ana njaa iliyokuwa kali. Allah anarejea, anazungumza ndani ya surati Maryam akimwambia, wahuzi ilayki bijid'in nakhla tusaqitu alayki rutaban janiya. Maryam anataka kujifungua, yupo hoi karibu na mtende na anataka chakula. Allah anamwambia, si unataka chakula? Maryam anataka chakula na yupo hoi, ni mwanamke ambaye ni dhaifu na anataka kujifungua. Si unataka chakula, si unataka tende? Tikisa, wahuzi ilayki bijid'i an-nakhla, tikisa mti wa mtende, shina la mti wa mtende, tusaqitu, zitateremka tende ambazo ni mbivu zilizoiva, utaweza kula. Sasa angalia Allah, kama ni Maryam alayha salatu wassalam ameweza kupewa kuambiwa kama unahitaji chakula tikisa, ikionyesha kwamba mtu akihitaji riziki sharti afanye sababu. Kufanya sababu ndiyo inayosababisha mtu aweze kupata riziki. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hii ni katika funguo ya tatu kutokana na funguo ambazo nimezinukuu leo, ndugu yangu Muislamu. Lakini vile vile ningependa nimalizie na funguo nyingine ya nne. Funguo ya nne ni al-istighfar, ni kukithirisha al-istighfar. Naam, jaa rajulun ila imami Hasan al-Basr rahimahullahu alayhi salatu wassalam. Alikuja imam kwa al-imam, alikuja mtu kuja kwa Imam Hasan al-Basr rahimahullah, yashku al-faqra, akiwa anashtakia ufakiri, wal haja, na haja zake zingine alizokuwa nazo. Faqala lahu al-imam Hasan al-Basr, al-imam akamwambia, alayka bil istighfar, jitahidi, jilazimishe kufanya istighfar.
Fajaa akhar, akaja mwingine akamwambia hivyo hivyo, alaika bil istighfar, mpaka wakaenea watatu, ndugu yangu Muislamu. Baada ya hapo wale waliokuwa pamoja na al-Imam Hasan al-Basr rahimahullah wakashangaa. Faqala al-hadirun lil-Hasan al-Basr, ajaban laka ya Hasan al-Basr, ni ajabu wewe Hasan al-Basr, kullama jaak, kila aliyekujia, yashku ilaika alhaja alfaqra walhaja walfuqdan almatar, shida mbalimbali, kukosekana mvua na vinginevyo. Qulta lahu alayka bilistighfar, limadha ya sheikh? Umemwambia jitahidi, jilazimishe kufanya alistighfar. Kwa nini sheikh? Imam Hasan al-Basr akamwambia sio mimi, ni Allah, ni kauli ya Allah aliyonukuu kupitia ulimi wa Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam akisema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah amemnukuu Nuh akiwaambia watu wake, nikasema mtakeni Allah msamaha, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Baada ya kumtaka msamaha, faida zitakazopatikana, yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin, atateremsha mvua kutoka mbinguni. Baada ya hapo, yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum, na atawazidishieni bi amwali wa banin, atawazidishieni mali na watoto. Kwa hiyo unataka riziki, istaghfirillah. Turidu al-amwal istaghfirillah, turidu al-awlad istaghfirillah, turidu al-buyut istaghfirillah. Kila unachotaka, alayka bil istighfar. Unataka mali, unataka watoto, unataka mwanamke mzuri, unataka almar'atu saliha, mwanamke bora mzuri, unataka gari, unataka vipando, unataka nini? Alayka bil istighfar, jilazimishe na kuleta al-istighfar. Wal istighfar nawani ya akhi, istighfar imegawanyika katika namna mbili. Wakati mwingine kama ilivyokuwa katika shukr, ni lazima mtu aelewe, ni lazima ulete al-istighfar pale unapokosea, waweza leta istighfar, ijapokuwa ni jambo ambalo watu hulileta. Mtu anapokosea anaambia leta istighfar. Unasikia mtu anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa shekhe wakati mwingine akasema mpiga mluzi au nini? Istighfar ni lazima uilete. Lazima ulete istighfar mbalimbali za kumtaka Allah, kumsifia Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, astaghfirullah na vinginevyo, na zote uzilete katika ikhlas, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na imekuja hadithi imethibiti, atakayemswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mara moja, Allah atamswalia mara 10, na taarifa itapelekwa kule kaburini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba fulani bin fulani amekuswalia. Mtume sallallahu alayhi wasallam atapokea taarifa kwamba umeweza kumswalia. Kwa hiyo kipindi hiki ni kirefu na mada ni ndefu, ndugu yangu Muislamu, bado funguo ziko nyingi, kama vile zikiendelea shukurullah na zinginezo, tutazimalizia kwa ajili ya kuendeleza channel hii. Cha msingi ni kuweza kufuatilia na kusubscribe pale ambapo patapatikana information au dawa maudhui mengine, ili uweze kuyapata kwa urahisi kabisa. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.